Nyingine, yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir, wanaamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, manyumba ya Mwenyezi Mungu, man amana billahi wal yawmil akhir, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mtu ikiwa ana imani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ana imani na siku ya mwisho, basi huyo lazima aamirishe msikiti. Na taamiru ya masajid, huku kuamirisha misikiti namna mbalimbali. Imara hii ina namna mbalimbali. Kama si tulioingia hapa tunasali, tunaamirisha misikiti, lakini umeona uchafu pale, umeona uchafu haustahiki kuwa msikitini, unaondosha. Umeona kuna kitu kinahitaji kutengenezwa kwa hapa, hali sio nzuri, unatengeneza. Taa zinahitajika ziwake, unaziwasha. Unangoja swichi kama ni muda wake, lakini kama inahitajika umeme ukaweka umeme. Ni maji yanatakiwa yatiririke, unayatiririsha. Ni chemba inatakiwa ifutwe, unaifuta. Maana yake harakati zote za msikiti, innama yaamuru masajid Allah man amana billah, ambaye atakerwa na sehemu iliyoharibika ya msikiti ni mtu ambaye amemwamini Mola na siku ya mwisho, kuwa kuna siku ina malipo. Kuna siku ambayo hapa duniani tumeletwa, lakini siku hiyo ndio ya kwenda kutathminiwa na kisha kupewa maisha ya milele. Sasa innama yaamuru masajid Allah. Kuna sehemu msikiti ni finyu, unataka kuongezwa, unafanya. Jamani, umechakaa, tuwekeni rangi kidogo, unafanya kama ambavyo unashughulishwa na nyumba yako. Innama yaamuru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah, naye akasimamisha swala. Mtu anayesali ndio atakayekerwa na msikiti. Ambaye hasali ni wachache mno. Ukamwona mtu hasali, hana Ijumaa, hana Jumamosi, na msikiti ukamkera, ni qalil minan nas, ni watu wachache mno. Lakini wengi wanaona thamani ya msikiti, wanaosali ndio wataona thamani ya msikiti, kwa sababu atatamani ya kutamani mtaani pawe na msikiti, sababu anaswali anaona tukipata msikiti hapa bwana, itakuwa watu hapa wamehifadhika. Lakini ambaye hasali, ule msikiti ukimjia karibu kwake ndio kero, kwa sababu kuna adhana zitalia zitamkera, kuna mauidha yatazungumzwa yatamkera. Yani yeye msikiti kuja karibu ndio kero lake, kwa sababu hasali. Wa ata zaka, na yule ambaye anatoa zaka ndio ambaye ataamirisha msikiti. Kama wewe unaweza kutoa pasenti ya mali yako ukampa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwapa masikini, basi unaweza kuitengeneza nyumba ya Mola kwa kutoa pasenti yako, kwa sababu tayari wewe una uwezo wa kutoa mali kumpa mtu mwenzako, mtu ambaye unajua mara nyingine anaweza kuendelea kwa mali uliyompa, lakini hukulijali hilo. Kwa nini? Kwa sababu Mola kaamrisha. Kama hukulijali hilo, ukaweza kumpa mtu zaka, akajenga nyumba yake, akafanya biashara, akala, huwezi kuona tabu kutoa fedha yako kwa kujenga nyumba ya Mola ambayo sio milki ya mtu. Huwezi kuona tabu. Huwezi kuona tabu kukarabati msikiti wewe kwa kutoa hela yako, kwa sababu msikiti sio nyumba ya mtu. Huwezi kuona tabu kwa sababu hukuona tabu kutoa pesa ambayo Mola kaiweka ukampa mtu mwenzako. Innama yaamuru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah. Na kwenye mambo ya dini hamuogopi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hana kingine anachokiogopa katika viabudiwa, hana anachokiogopa, haogopi lawama katika mambo ya dini, haogopi asemwe mjeuri, asemwe kadha, madamu si mjeuri kweli. Sio kawa mjeuri kweli, nasema yule mjeuri kumbe mjeuri kweli. Iwe ni jambo la Mola.